Mdogo wangu, huyu ni mdogo wangu eh? Ni mdogo wangu huyo. Nenda naye, sawa? Eh, atakupeleka. Nenda naye.
We Musa, mambo gani haya?
Ah, mama.
Ha, umeniletea nini humu ndani?
Ah, mama, tulia kwanza basi nitakuelekeza mamangu.
Ehe.
Nitakuelekeza.
Ehe.
Naomba uketi kwanza basi ili nikuelekeze mamangu. Mamangu mimi huyo ni shemeji yangu, ni mke wa Jafari.
Mhm.
Mimi nimemkuta mazingira ambayo ni sio poa kabisa.
Mhm. Mhm.
Inaonekana amefukuzwa kwao. Sasa na mimi nikaona sio poa, nimsaidie kwa sababu mimi yule ni shemeji yangu.
Kwa hiyo sasa ulivyomleta hapa, huyu ni mke wa mtu, ana talaka mkononi.
Ah, mama achana na mambo ya talaka. Sasa mtu mimi nimemkuta mazingira hatarishi kabisa, mimi ningefanyaje?
Kuna mambo mengine mwanangu, tumia akili. Talaka anayo.
Ah, mama bwana, mambo mengine kama sasa mimi nitafanyaje?
Usiseme bwana, usimkute mtu tu barabarani ukambeba na kumleta humu ndani.
Lakini mama mimi ni shemeji yangu.
Hata kama ana talaka, hana wazazi kwao.
Sasa mambo ya talaka tena kwenye issue ya kumsaidia mtu anatoka wapi mamangu?
Hapana, hawezi kukaa humu ndani, hawezi kukaa humu ndani. Ndani humu hawezi kukaa.
Kwa sasa tunafanyaje sasa mama?
Musa mwanangu, kila siku anakukanyaga ya mambo yako. Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa baba wa familia. Mambo yako unayoyafanya. Tunaelewana?
Eh, mama tunaelewana mama.
Tunaelewana vizuri?
Tunaelewana mamangu.
Sasa ushalikoroga. Utalinywa hili.
Ah, mama kwani kwa ubaya upi mama?
Unajifanya baba wa huruma, si ndio?
Sasa nilikuwa namsaidia tu.
Utajijua mwenyewe.
Nilikuwa namsaidia tu.
Tushaelewana? Na humu ndani ushaanza kuleta balaa lako Musa. Haya, mimi ndio naondoka sasa.
Mamangu, sasa ndo mambo gani?
Ndio nishakwambia hivyo.
Sasa mama ndo mambo gani hayo?
Eh, ndio nishakwambia hivyo. Mtoto wa watu yule utajua pa kumweka.
Kila jambo na wakati wake, kila jambo na majira yake, kila jambo na wakati wake. Subiri Mungu akutende. Kila jambo na wakati wake, kila jambo na majira yake, kila jambo na wakati wake. Subiri Mungu akutende. Mama, baba, mwachie Mungu akutende. Dada, kaka, mwachie Mungu akutende. Maana maandiko yanasema wazi wazi bila kukwepesha, jambo huwa na wakati wake. Mbona watu mnaharakisha?